Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kubishana na Mange Kimambi kwenye issue nzima ya video ya Aslay. Juma Lokole ameweza kubishana na Mange Kimambi kwenye issue nzima ya video ya Aslay, ambapo Juma Lokole anawaaminisha watu wake kuwa video yupo nayo na ataiposti, anasema baada ya siku 28. No, anasema kwamba ataiposti chungu cha 28. Kwa anawaambia watu kuwa wakae mkao wa kula chungu cha 28, anaiachilia hiyo video. Anadai yeye hata siku moja hajawahi kushindwa na kitu. Na hii hapa hivi imetokea baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amedai kuwa Juma Lokole yeye waga anatakaga tu kumharibia biashara Mange Kimambi siku zote, kujitia kuwa zile content ambazo Mange Kimambi yuko nazo na Juma Lokole yuko nazo pia. So Mange Kimambi anadai kuwa Juma Lokole hana hiyo video na hawezi kuipata. Sema ndo hivyo, anataka kuniharibia biashara yangu. Kujitia kuwa content ambazo niko nazo na yeye pia yuko nazo. So hapa Juma Lokole ameweza kuposti screenshot ya hiyo video Aslay akiwa ameshikilia kichupa. By the way, hii aliposti Mange Kimambi, na mimi binafsi baada tu ya kuona Juma Lokole amechukua screenshot ambayo aliposti Mange Kimambi, nikajua huyu jamaa hana video, kwa sababu laiti kama angelikuwa nayo basi angeposti screenshot kipande kingine kutoka kwenye ile video kuonesha kuwa bwana hata yeye pia yuko na hiyo video, lakini kuchukua screenshot ya Mange Kimambi inaonyesha kuwa hana hiyo video. Juma Lokole akaja akasema kwamba tukutane chungu cha 28. Sijawahi kushindwa na jambo katika hii dunia. Sijamuita mtu kwenye peji yangu, nitawaelekeza peji nitakayoposti hii video. Anasema nisije nikafungiwa bure. Unaona bwana. So anasema atafungua peji ambayo ataiposti hiyo video, ili hata kama inafungiwa basi wafungie kwenye hiyo peji nyingine, lakini sio kwenye peji yake. Yakaja akasema mwanetu kashikwa kidude chake anawahi kumwagilia shamba, kwamba mwanetu kashika kidude chake anawahi kumwagilia shamba. Yakaja akasema pia kwamba kwani bro, haya maneno unayatoaga wapi? Yakaja akasema kwamba sio kawaida yako Juma Lokole kusubiria mpaka chungu cha 28. Anasema hiyo video hauko nayo mzee. Yakaja akasema hii Ramadhani hii imekuwa ya neema sana, kwa sababu kwamba muongo babu we, huna hiyo video ya Aslay. We mwenyewe hapo upo kwenye app Juma Lokole unasubiri ipostiwe na wewe ndo ipate huko. Juma Lokole akaja akasema koma, nifanye nini wakati naletewa bure na wenye navyo. Anasema we tulia, sitaki kuwafungulisha watu. Naitwa Juma Lokole. Anasema kwamba mambo yote kijana tulia. Naitwa Juma mambo yote kijana tulia. Yakaja akasema Juma mambo yote, kwani wewe ni mdomo? Yakaja akasema pia kwamba haina shida Juma Lokole, ila usisahau what going around comes around. Alafu wewe ni Muislam, unataka kumdhalilisha your fellow Muslim. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba kaa kujitia mpana wakati katika watu uliowafollow Mange Kimambi pia umemfollow. Yakaja akasema kwamba koma mwenyewe Juma Lokole, tunajua sana kama hiyo video unasubiria kutoka kwa Mange huna. Yakaja akasema Juma, nimeipata yako pia. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba hujawahi kushindwa na kitu hii Tanzania. Anasema hii Tanzania kwako ni ndogo sana, na ukisema umesema Juma Lokole. Yakaja akasema pia kwamba Juma Lokole ungetupostia hata screenshot nyingine. Hiyo screenshot zilipostiwa na Mange Kimambi? Of course, yani huyu sasa ndo ambaye yupo akilini mwangu kwamba Juma Lokole kama anayo hiyo video basi Angetupostia screenshot nyingine, lakini hiyo screenshot imepostiwa na Mange Kimambi. Anasema kwamba wewe video si uko nayo, screenshot sehemu tofauti. Yakaja akasema acha ujinga wewe, basi ushakuwa mtu mzima Juma Lokole. Anasema kwamba kuposti video za mwanaume mwenzako au wewe au ushatamani. Haya bwana, yeye akaja akasema pia kwamba kwa hiyo mpaka Mange Kimambi aposti ndo na wewe ujitie kuitafuta sana. Anasema sasa mbona hukuisaka kabla ya hapo kwenda babu we au yawezi tungekuona wa maana kama ungeipata hiyo video kabla Mange Kimambi. Azaa Mange kashasema na wewe ndo unajitia ujuaji. Kwa sababu kwamba huna lolote Juma Lokole. Nani alokupa umbea wakati huwalipi watu halafu hufuti namba ya anayekupa umbea? Aisema Mange Kimambi ndo habari ya mjini. Yakaja sasa kwamba Juma Lokole uko radhi uharibu au ugali wa mtu mpaka raha. Anasema kwamba nashangaa unasema yeye ndo kwamba nashangaa anasema yeye ndo anayo mwenyewe na video ishafika kwamba na video ishafikia watu zamani. Ana maana gani huyu? Anasema kwamba Juma Lokole uko radhi uharibu ugali wa mtu mpaka raha. Nashangaa anasema yeye ndo anayo mwenyewe na video ishafikia watu zamani. Okay. Huyu akaja akasema hamna mtu alionayo hiyo video, mbona wameshindwa kuitoa? Huyu akaja akasema sema mimi ndo sina ise. Huyu akaja akasema kwamba huu mwezi Mpare atanuna sana, kila anachogusa anaharibiwa. Huyu akaja akasema pia kwamba hamna, mnadanganywa, mbona hawatoi, uongo tu. Ngoja uone siku Mange akitoa ndo na wewe na wao watajitirisha kuiposti. Mwingine pia akaja akasema kwamba funga za mjini mtihani kwelikweli, bora ufungie kibaigwa huko ndani ndani.
Young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.